Yote kwa yote kanza kaka, namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nimelisema swala hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu mara tatu kwa msitizo zaidi, nikiwa mzee wa pasi milioni kama balozi wa Grant Care. Ujio wa kocha Oliveira, kocha moja mzuri sana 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 sana. Namshukuru sana tena Mungu, namshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Nashukuru viongozi wangu. Kwa kweli yule kocha katika makocha wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla ni kocha mmoja ambaye mimi kwa siku zote namuomba sana Mwenyezi Mungu. Napiga hesabu mimi huyu kocha hivyo lini atakuja kwenye timu yetu ya Simba Sports Club tuone shughuli yake anayoifanya, kwa sababu nimefuatilia sana makocha wengi sana, makocha wanaotoka zao Brazil kwa kweli wanakuwa ni makocha hatari sana, ni makocha ambao wenye kujua mpira unachezwaje. Na kwanza ukimtizama tutaki kuumiza sana kichwa yule kocha, unaona kabisa ni kocha ambaye anaye mwenye weredi, mwenye kujielewa. Ile timu ya Vipers hamna mtu alikuwa anajua, lakini hii imechagizwa sana sana na yeye mwenyewe binafsi. Hata watu wanamuongelea Mama Nzoki, wakina Bobosi, uimara wao umechagizwa na ule kocha. Kwa hiyo nachotaka tu kuambia wana Simba zangu, kwa kweli nikiwa kama balozi wa Grant nimefarijika mno, nimefarijika sana, nimefarijika mno mno mno. Na anapoambia wana Simba zile sala na dua zetu tuendeleze, na kweli Mwenyezi Mungu anazidi kutupa baraka na neema. Wana Simba tunaendelea kufurahi kama unavyoona. Yani napiga sana mahesabu mpira tunaopiga tukiwa na Guardiola mnene Juma Mgunda. Je, na huyu anavyokuja kocha Oliveira wa kutoka Vipers, si litakuwa balaa? Kama Mgunda aliweza kuwapiga wale Prison goli 7, huyo Oliveira tukiwa naye, uchanganye Oliveira uchanganye na Mgunda, kaka, na imani iko siku mtu atakula mpaka 30 mpaka 35. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Huyu kocha mimi nilibahatika tu kumfuatilia kule tu shuleni kwake kule alikokuwa anasoma tu, elimu yake tu ile ya msingi. Ye mwenyewe tu binafsi alikuwa anafundisha hadi mwalimu wake kumpa majibu, mwalimu hapo umekosea. Yaani ni kocha mmoja ambaye anajielewa, mwenye uweredi, mwenye kipaji cha hatari, cha ajabu. Yaani slogan yetu ile kwamba kusema Simba sio kuku na Simba nyati, ndo sasa ndo nayaona yale pale. Kaka, kuwa na kocha Mbrazili sio masiala. Wa Brazili ndio wenyewe mpira wao, wa Brazili ndio wanaelewa. Kwa mfano kama sisi wengine tuko kwenye majonzi, ya huyu Pele. Ukiangalia tuko kwenye majonzi ya Pele. Ukiangalia majonzi ya Pele na ukuja kumwangalia huyu kocha Mbrazili, alalala, sipati picha kina Saido ambaye mimi nipa jina la CH47 sila moja kama design moja la lile helicopter ambalo linaweza kubeba makontena ya futi 40 hata 6 7 na ikashambulia na likarudi likafanya mambo yote. Kwa ujio wake huyu kocha kwa sisi wana Simba yamerudi yale yale, yani ule Chama lile pila analopiga ndio chanzo cha huyu kocha kusema mimi naitaka Simba Sports. Licha Chama, ukiangalia Saido CH47 yeye mwenyewe vile vile, baada ya kuangalia yule kocha kuangalia lile pila linavyopigwa akasema hii ndio timu ya kwenda mimi. Timu inapiga pasi za chini, pasi nyingi nyingi, pasi milioni 5, milioni 6, milioni 15, vitu vya kawaida. Sasa ukija kuangalia, akaja kuangalia hii ndio timu ya kufundisha mimi. Yaani Simba tunapiga pasi kuliko hata ile timu aliyotoka yeye Vipers. Hivyo kuna mtu anaweza kukataa kataa tu timu hivi hivi. Yeye kataa timu yake akasema mimi nataka nije Simba Sports. Lakini yote kwa yote hii tunaelekea Zanzibar na yeye ameshatangulia kwenye boti ya saa 10. Nafikiri mwenyewe unaniona hapa niko kwa boti ya Azam. Na sikudanganye mtu eneo yote, usafiri wa chini bwana, hii usafiri wa maji Azam ndo kila kitu. Azam ndo kila kitu, ndo kakamata Afrika Mashariki na Kati, na mwenyewe unaona una enjoy kama hivi, tumetulia hapa. Niko kwenye boti, utafikiri kama siko kwenye boti, unaweza kusema kama niko mbingu mbingu fulani hivi, sina wasiwasi na yote, nimetulia tu kakaangu. Kwa hiyo unachoambia tu kocha wetu ameshatangulia Zanzibar, Wazanzibari wakina Jabu Hamisi, mzee wangu Kajole, tunakuja sisi Zanzibar, tuko ndani boti yetu ya Azam. Kwa hiyo tunakuja huko kwa ajili ya kuja kwenye kombe letu lile la Mapinduzi, sherehe zetu za Mapinduzi. Unajua Utanzania kwanza, na sisi mimi ikiwa kama mzee wa pasi milioni Zanzibar kule, rafiki zangu wa Simba Simba mko wengi, nakuja huko, nakuja kama kawaida, naingia leo sitoki mpaka tunanyanyua kombe, na sisi ndo mabingwa watetezi. Licha hivyo, kilichonileta sana sana mapema na jioni kuhakikisha, je, kocha kashapanda tayari boti? Kapanda kweli boti Azam, nimemuona katangulia, nikasema mwacha atangulie, sisi wengine tunafuata nyuma. Niko na mwanangu kama kawaida, pacha yangu Guardiola mnene mwingine huyo hapa Mzaramo aka mtoto wa Guardiola Mzaramo. Kwa hiyo pasi na shaka ina wote nachoambiwa na Simba haya yawi yametimia. Tumepata kocha. Kwanza namshukuru sana Mo.
Namshukuru sana Mo, ilikuwa ilibakia kidogo huyu kocha aelekee zake Liverpool. Kwa hiyo tumepata zari kaja kwetu. Sasa unategemea nini kakaangu? Kocha alikuwa anaenda Liverpool huyu. Kwa upe Mo kamdaka juu kwa juu kudadadeki. Yule ndio Mo kudadadeki. Nikiwa kama Balozi Grant sina mengi kivile. Tukutane pale Amani baadaye kwa ajili ya burudani. Pasi na shaka inaote mzee wa pasi milioni. Sasa hivi mimi napenda sana mipasi. Mipasi na huyu kocha nilopata.
Saido alipiga pasi ngapi siku na Prisons?
Ile pasi hazikuwa nyingi sana. Zile pasi nafikiri watu wengi niliwaambia zilikuwa pasi milioni 90, hazikuwa nyingi kivile, pasi milioni 90, Saido alipiga milioni 30, Chama naye akapiga 40, pale zikawa 70, wacha ngine ngine akina Mzamiru Yassin huyu hapa Nabia sokubalika kwao, bulldozer mashine alipiga piga kama milioni 5 nini, mipasi ilikuwa mingi, mipasi Balala, Choma Likapombe, Shomizewe, Baba Esther hatari kaka. Niko kwenye boti yangu Azam, sina papala, sina kwekwele wala nini kakangu, mshamba ile nimetulia kakangu. Moyo mweupe kama tishu. Si unaona humu ndani kwenye boti kakangu. Yaani unaweza kusema kama siko sehemu gani, ngome inaenda kama iendi vile. Ngome inaenda kama iendi, taratibu mdogo mdogo tunaingia Zanzibar. Tumetulia moyo mweupe, hatuna pressure kakangu, VIP. Kakangu.
Napewa taarifa hapo ulipokaa ndo alipokaa Pep Guardiola Mgunda.
Juma Mgunda.
Hapo ulipokaa wewe hapo.
Ndio hivyo, sinaonekana sasa kama Guardiola alikaa hapo unategemea na mimi nikae wapi tena mzee wa pasi milioni. Mimi nafikiri nitaka kule kwa magoe magoe na kaa sehemu kama VIP kakangu. Ba Grant Care hawana baya wala nini. Wewe unategemea nini kakangu? Swebe Mwambagi, Swebe Mwambagi, Jimane. Niko kama hivi nimetulia VIP hapa. Kama hapa
Kombe mtatetea?
kama kawaida yetu Zanzibar sisi ni ndugu zetu, lazima tukaonyeshe kwamba timu imekuja, tumepeleka full mass nondo. Wao wengine wameenda kwao kusalimia, lakini watakuja siku za mwishoni mwishoni. Target yetu wana Simba na Wazanzibari wanataka burudani, na burudani inapatikana Simba Sports kakangu. Unategemea nini eh? Ndio, yani ndio maana hata si wana Simba unamwona mtu mwembamba lakini ukipima kilo ana kilo 300, 400. Mtu huyo mwembamba yani kanyoka, yani kutokana na nini? Burudani ya Simba Sports kakangu. Tuko pamoja. Tuko pamoja kakangu. Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakangu. Mshamba elewi kakangu. Nipo kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Jabu Hamisi anajua Zanzibar huko wanatusubiri. Jabu Hamisi huyo na mzee wetu Kajole. Hao wanatusubiri huko kakangu. Naingia kweupe. Zetu sinaingia kiza kiza tu. Dandande.
Mapema.
Moja kasoro uwanja Amani hapo kama kawaida VIP tumetulia hapo tunaangalia game kama unavyoona ndugu yangu. Sina pressure la ninaangalia vitu tu hapa. Ama mambo ya Azam kakangu.
Kocha la Kibrazili likichanganya samba lile pamoja na biriani.
Kaka hatari, kaka hatari, kaka hatari. Yaani ile pila pila yetu ndio itakuwa mambo yale yale, pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Juisi ya mimaji ya betu ndio inayoiona. Kudadadeki. Wewe kama timu ya jeshi ushaipiga goli 7, wengine unafikiri unategemea nini? Sisi ndio Simba blaza, tunajielewa, tunajitambua, tuko kabrigado, tuko fire, tuko moto, tunajielewa mno kakangu wana Simba. Na ndio kama hivi unavyoona, hatuna baya. Kocha akasema atangulie, baadhi ya wachezaji nao watakuja. Hatuna wasiwasi wala ninachoambiwa na Simba watulie, watulie. Tumepata mwekezaji mwenye kuweredi, mwenye mapenzi ya dhati na timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo tusiwe na pressure na yote, na imani tutafika mbele kombe la Afrika kama naliona kakangu. Tutafute viwembe kwa ajili ya kunyanyua kwenye makwapa au kwa ajili ya kunyanyua kombe tu kakangu. La Afrika mpaka ile la Mapinduzi la Zanzibar. Tunyoe tu makwapa huko kakangu. Tunyoe tu.